About to keep documents to Cooperative Bank, is it safe? Yes, it is safe. Majina ni Njogu, Surveyor in the Land Surveying Civic Education class. Sasa in the former lesson tulikuwa tumefunza that ni muhimu sana kuweka document zako, kwa sababu on ground huwa napata mtu akinunua shamba, ukienda upate hiyo surveyor sketch plan, weka vizuri. Ukipata hiyo approved mutation form ama subdivision scheme yenye imeapproviwa na from the planning department, itisha surveyor wako, file those document vizuri. Wewe hiyo inakusaidia ukiwa itaka kusecure maybe hata loan, ama let's say hata unataka nini. Sometimes kusecure loan si lazima uende bank, unaweza enda uambie ndugu yako ama marafiki wako, niko na hii shamba nataka kusecure loan. So proper documentation ni kitu moja huwa inasaidia sana. Hata pia juu utakuwa unaonyesha mwenyewe, hii ni land search nilifanya 1999, this is the sales agreement, this is the consent ya Land Control Board, huyu hii ni ID copy ya mwenyewe, huyu mwenye, unaonyeshana kila kitu. Ukionyeshana hizo documents, it will be very easy. Kama shamba yenu ni ya succession, unaonyeshana hii shamba ilikuwa succession ya mzee, hii ni copy ya title deed yake, hii ni death certificate, hii ni wakati tulienda succession ile probate, hii ni will ya mzee. Unaonyeshana all the documentation, na investors through that you'll be able to get best value ya shamba yako. Sasa mfuasi anauliza, Cooperative Bank ni safe? Yes, Cooperative ni bank ni safe. Pale Cooperative Bank unaekanga documents zako, unachajiwa around 3000 per year, ni kama 8 shillings per day. It is very safe, na utakuanga anytime utakuwa na access hizo documents. Utakuwa umepewa like in every 90 days you can only access your document once for free. Ukitaka kuaccess tena utalipishwa kitu 300 ama 500 shillings. So I really advise hiyo ya kuweka pale kwa Cooperative Bank, unaenda unaweka documents zako na the world becomes an easy place. So majina ni Njogu, this is Land Surveying Civic Education class. Proper documentation is very important. Watu kesi huwa unashindwa kwa sababu ya kukosa kitu moja. Uko na deed plan, hauna survey plan, alafu ama through that you store the wrong document. Wakati unaitishwa unaenda kotini kusubmit deed plan, kumbe si ya hiyo shamba, unakuta judge wamekuja wamerealize na hiyo imekuweka nje. So it's very important you properly store your document. Thank you.